Jina langu mie maarufu wangu naitwa Ngomambo.
Nani?
Ngomambo Vibration.
Ngomambo Vibration. Una maoni gani kuhusiana na mechi hii ya leo?
Leo maoni yangu mie mia juu ya mia, namchinja Simba.
Kwa Simba leo anachinjwa.
Anachinjwa tu, lazima tumtupe kwenye mto wa viboko. Aliwe na viboko leo. Tunataka kumuonesha kama si wachezaji wetu wa kuokotwa.
Ndio.
Wale wachezaji wa kuokotwa okotwa ndio tuna vitendo tunavyofanya leo.
Ndio.
Kama siku ya ile iliyopita.
Ndio.
Leo kuanzia 2 kwenda mbele. Hatubahatishi leo kwa moja.
Ndio. Kwa hiyo ile kauli ya Mzee Pili kwa wewe unaisupport kwa hiyo.
Na mimi mwenyewe ndio niko kama yule mzee Pili.
Ina maana na wewe pia Mzee Pili wa pili. Sasa wewe unazungumzia wewe unasemaje sasa kauli yako wewe?
Mimi nasema niko Unguja lakini niko Kigoma.
Yaani hapa ulipo sasa hivi uko Kigoma.
Niko Kigoma sasa hivi.
Yaani umekwenda kihisia, umesafiri yani.
Nimekwenda kihisia na kusafiri nipo.
Kwa maneno 2-1.
Nataka kumuonesha yule mwanangu yule. Umesikia Manara kuwa yeye siye ndio baba zake.
Ndio. Ndio.
Unasikia? Aache mdomo mdomo.
Haya, sasa basi mwambie Manara sasa.
Namwambia ndugu Manara au mwanangu Manara kuwaache mdomo, siye baba zake.
Mwambie Manara.
Na hakikisha leo tutamfunga tena mpaka atuangukie radhi, atuombe radhi.
Ndio. Ndio. Ndio sasa.
Mpaka atuombe radhi. Aje atutafute atuombe radhi, jamani baba zangu nakuombeni radhi.
Mimi naitwa Mpuru.
Unaitwa Mpuru.
Mpuru.
Wewe unaionaje hii mechi ya leo?
Mimi mechi ya leo sizungumzii, dakika 90 ndio itakayoamua, lakini siwaachi Simba.
Ndio.
Kawaida yake afungwe mara mbili.
Ndio.
Hayo wanayasema wao wanayasema tu, lakini Simba miaka yote afungwi mara mbili.
Ndio.
Leo ushindi upo na wala huna wasiwasi. Wanaosema wache waseme, hayo ni maneno yao wenyewe. Wakimwagiza Manara, wamwagiza nani? Kwa sababu Manara si mchezaji, wachezaji ni wachezaji, Manara yeye ni msemaji, sasa na wanaposema wao. Dakika 90 ndio itakayoamua. Mpira dakika 90. Kwa hiyo mtu yoyote kama anasema kwamba dakika 90 haipo, huyo si mchezaji mpira. Kufungwa, kufunga, draw, lakini leo hatoki mtu mwisho wa reli.
Ndio.
Na najiamini na nasema hivi nikiwa na usahihi. Mtu yoyote atakaye kuwa yuko tayari angoje saa 9. Bahati nzuri mpira utakuwa saa 9.
Mchezo wa mapema.
Mchezo wa mapema na tunamaliza kazi mapema. Si kwamba tungoje kwamba tupigwe matuta sijui, hamna matuta leo. Kama walitupata tarehe 3, tarehe 23 sijui ile, basi leo watapatikana wao. Sio wakabomoa klabu yao tu. Sisi hatuzungumzii kwamba sijui hili wala hili, sisi kazi yetu moja, si maneno. Leo moja tunailifanya ni la kumfunga mtu na arudi Dar es Salaam akiwa analia.
Ndio.
Haya sasa.
Haya, mashabiki wa Yanga wanasema kwamba Jumamosi ilikuwa ni goli moja. Kwa hiyo Jumapili wamesema kwamba nitakuwa magoli mawili.
Ndio.
Sasa sijui unalizungumziaje msemo huu?
Ni sawa. Hayo ni maneno ya wao. Lakini kwa mpira natamka tena, Simba afungwi mara mbili na Yanga. Na angalieni historia na nawaambieni hili tukiwa leo tarehe ngapi? 25. Kwa hiyo leo Simba anashinda, watake wasitake. Mungu akitujalia leo tunarudi na kombe letu Dar es Salaam.
Unatabiri magoli mangapi Simba anafunga?
Mawili wanamfunga Yanga.
Magoli mawili.
Mawili.
Sasa huwagai hata goli moja.
Leo hamna mechi ya kitoto.
Kwa hiyo magoli yote unachukua mwenyewe.
Mwenyewe. Kama wao walitamka kwamba sijui wakikosa ubingwa wamuulize GSM. Sasa leo GSM kweli? Kwa sababu sisi hatumhitaji GSM. Sisi kazi yetu moja tu, kumfunga magoli yetu, tunakuja kukaa kimya. Na leo ndio inapoanza sherehe ya ubingwa wa klabu bingwa ya Tanzania bara. Inaanzia Kigoma mpaka Dar es Salaam. Kama treni mabewa 40 aliyekwenda kule, basi huenda yakajaa na wengine wakarudi kwa miguu. Au walienda kule kwenda kushabikia watarudi wenyewe kwa miguu yao. Lakini magoli mawili hatumtoi.
Sasa hapa sasa hivi ulipo uko Zanzibar au bado uko Dar es Salaam?
Kiakili niko Dar es Salaam mpaka Kigoma. Hapa nilipo.
Au upo Kigoma?
Ndio maana ulikuwa unaniona hapa naangalia kwenye mtandao kinachoendelea huko.
Ndio.
Kwa tayari ushajua.
Nimeshayajua.
Hatuambie sasa kuna kitu gani huko ambacho kipo
Mengine ya kimichezo. Nimeshaona na najiamini na nitakuja kukujibu kama utapita kesho, kesho kutwa nitakwambia tayari kazi tumeshaimaliza.
Sisi leo jioni baada ya hili huu mpambano sisi tutakuja tena kuja kuzungumza tena.
Haya basi Mtatukuta Hapa hapa, wala siondoki.
hapa hapa.
Na nitakujibu hili hili na nitakwambia kwamba niliotamka ndio haya. Na ubingwa wangu wakati huo ninao mkononi.
Kwa jina naitwa Yusuf Saidi, mshabiki nguli wa Da Yanga African.
Haya, Simba tayari washajitapa kwamba leo wanafunga magoli matatu, wengine manne, mengine mawili, wengine. Sasa wewe sijui unazungumziaje kuhusiana na hili swala?
Hilo swala yani hiyo ni kawaida tu kwa sababu hata mechi tuliwafunga moja walijitapa kwamba sie tunashinda 3 4. Sisi kawaida huwa hatuongei sana.
Ndio.
Maneno yote hapo uwanjani.
Ndio.
Umenifahamu? Sie uhakika wa ushindi upo, manake hata washabiki wa Simba manake hata fulana anashindwa kuvaa. Sisi tunavaa manake hii ni sherehe, tunamaliza shughuli tu saa 10 ikifika.
Ndio. Hii kauli ya kwamba Simba hafungwi mara mbili, wewe unaizungumzaje kauli hii?
Hiyo kauli tu ya kawaida hiyo. Lakini kikawaida manake mpira uwanjani. Na sisi tunajizatiti kwamba Simba sisi kwetu sisi lazima alale tu.
Ndio, ndio.
Kama akisema Simba afungwi mara mbili, sisi tumemfunga Mapinduzi hapo msimu huu huu. Kalala hapo Amani.
Ndio.
Na tukachukua kombe.
Ndio sasa.
Unaona? Na ligi tumemfunga mara moja, mara moja tumedraw. Kwa hiyo hiyo ni kawaida. Hayo ni mazungumzo tu ya mtu.
Ndio.
Umesikia kuna story, kuna siku bwana, kuna jamaa anapiga beni kubwa lile. Wakapata safari.
Ndio.
Wakaambiwa bwana ndege kuondoka saa 1. Unaona?
Ndio.
Yule bwana akasema bwana mie silali uwanjani, nitaenda kulala nyumbani. Matokezeo
aliachwa.
Aliachwa. Baada ya kuacha akasema tu beni lenyewe na hiyo hiyo kawaida tu. Unaona wakifungwa baadaye watakuja kusema uchawi tu huo. Kwa hiyo sisi tunajizatiti kwamba Simba sisi kwetu sisi shughuli tumemaliza. Hapa tunasubiri time tu zifike, si shughuli tumemaliza.
Ndio. Yanga kombe lao ni kombe la Mapinduzi. Sijui unasemaje?
Na hii FA kombe letu.
Kombe lenu hii. Kwa hiyo unazungumzia kwamba leo hii yani
leo hii uhakika tunachukua kombe. Mukoko Tonombe anatupeleka.
Ndio. Ndani ya dakika ngapi kombe hilo yani goli hilo linaingia sasa?
Hiyo tena ni siri yetu sisi, hatuwezi tukatoa kila kitu.
Magoli mangapi?
Mukoko Tonombe anatupeleka kibendera.
Magoli mangapi sasa?
Moja.
Goli moja. Kuna swali gani ambalo sijakuuliza labda?
Hapa wewe tu hata ukiniuliza maswali 100 mie naona nipo sawa tu kujibu kwa sababu
kuna kitu gani ambacho nataka kuzungumza sasa ambacho mimi sijakuuliza?
Mimi ninachozungumza washabiki tu wa Yanga wasiwe na wasiwasi, wapunguze munkari, sisi ushindi tunao na ndio unaona mpaka jezi tumevaa, tumeamka na furaha. Kwa hiyo leo uhakika manake.
Uhakika kwamba yani mnawafunga goli moja.
Tunaenda kibendera style yetu unaijua siku hizi. Tunachomeka hivi alafu ile kama kawaida. Mukoko anapeleka watu alafu ile kama kawaida.
Ndio kibendera hicho.
Hapo tena sisi.
Haya. Asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga wameweka nadhiri. Pale tumekwenda pale wameweka nadhiri. Sijui wewe umeweka nadhiri kitu gani?
Mimi sijaweka nadhiri. Siwezi kuweka nadhiri manake. Mimi ninachosema kwamba uhakika wa ushindi nao, niweke nadhiri ya nini?
Ndio.
Mimi nina kawaida tu nikiwafunga hapa shabiki wa Simba na kuwa nawapa ofa, lakini sio nadhiri manake. Nadhiri kitu chengine.
Ofa gani sasa?
Ofa hapa kuna jamaa anakuwa anauza machungwa pale, matikiti pale, tunafunga meza ile, tunatoa ofa, tunawaika watu hapo, tunatandikia busati, tunapiga ofa.
Haya basi sawa. Okay.
We kama mshabiki wa Yanga subiri ushindi.
Kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Jina langu naitwa Adil Abdallah, nyuma ya kamera Chidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.